Youth Sports Academy, the Center for the Study of Adolescents, the SRHR Alliance, and Naya Kenya presents the Youth Pamoja Show, a show that educates young people on issues of reproductive health. As they say, if you want your child's environment to be safe, make the environment safe to all children. On to our studios with Wadawida and Ibrahim Mokaya.
Aya, welcome sana tena, tuko hapa YPS. Tuko na jamaa wangu hapa Kierere, kichwa mbaya, wazimu jamaa.
Wadawida. Wadawida. Buda nakwambia bila mimi issue haiko.
Wadawida tulia, tulia Wadawida.
Tuambiane ukweli buda. Bila issue ai.
Tuko na Wadawida ndani Kierere. Jamaa ameona mengi, kijana mzee Wadawida mwenyewe.
Kijana mzee hapo unaweza rudia tena.
Kijana mzee Wadawida. Tundevu naona tumemea leo Wadawida.
Acha kunishi.
Last week huko na tundevu ni poa. Ni host wenu hapa mwenyewe Ibrahim Mokaya the Great, kijana mnono mfupi mrefu mround.
Kijana mnono, kijana mkonde straight mrefu.
Wadawida jina ni yangu, tulia.
Tulisema hiyo tu agree buda. Hakuna haja kudanganya raia.
Jina ni yangu, jina ni yangu.
Hii ni Kenya mzima buda. Huwezi danganya Kenya mzima.
Sawa. Kofi tu ndo next time kofi inakaa. Huyu ni Ibrahim mwenyewe. Leo tuko ndani ya show YPS kwenyewe ndani. Last episode tuliongelea HSC, leo tuko menstrual cycle.
Menstrual hygiene buda, menstrual hygiene.
Wadawida. Wadawida ni kitu moja. Usifanye kujua kijana mzee.
Mkate na ngumu ni kitu tofauti bado. Huwezi sema mkate ni ngumu na ngumu ni mkate.
Wadawida, menstrual hygiene. Tuko ndani na Wadawida mwenyewe. Wadawida, salimia watu tena kwa mara ya pili.
Majamaa poa sana. Nimekuwa nikizurura hii wiki lakini huyu jamaa asiwaingize. Hii Kenya tumeingizwa sana. Hamwezi kubali kijana mdogo hivi awaingize. Lakini poa.
Kijana mzee Wadawida, ulikuwa salimie watu, acha kelele.
Okay.
Wadawida, leo hiyo menstrual hygiene. Unajua nini kuhusu menstrual hygiene? Leo tuko ndani ya girl child mwenyewe.
Mambo ya girl child manze ni kitu ya maana sana. Na mimi naona menstrual hygiene ni usafi. Unajua?
Usafi, usafi, usafi aje.
Ni usafi ile design unakuta demu mwenye ako kitu kama 9 years hivi, 12, 20. Nilikwambia kuna watu 20 na bado ni watu wengi. Na ni mabuda bado. Okay, anyway, girl mwenye ako 20 unapata ameanza kupata hizo mablood nini ama 12 ama hata hiyo 13 na anahitaji kuwa msafi. Unaona sasa? So bila yeye kuwa msafi anapata magonjwa vitu kama hizo nini nini. Menstrual hygiene ile support. Sasa menstrual hygiene ni kwa jumla hiyo yote yote, si ati ni hiyo tu hiyo kupata hiyo cycle peke yake. Unaona sasa?
Kweli Wadawida. Hapo umecheza kama wewe, kijana mzee Wadawida.
Nimeona mengi buda. Hata ile ngoma yangu ushaisikia, najua ushaisikia.
Wadawida, ushaimba ngoma tena na hatujaipata kwa show.
Utaisikia tu. Utaisikia tu with time.
Cha mchezo Wadawida.
Anyway, tukiendelea kuna kwa menstrual hygiene kuna pia hizi vitu mademu hutumia kama pads. Unajua pads ni nini?
Palt mi ile najua ni ile ya PS, ya Xbox. Hizo niko nazo kwanza tatu. Utakaa tucheze lini Xbox?
Mko toka. Sasa majamaa, mtazamaji, kuna mademu hutumia, kuna wengine inaitwa tampon.
Oh.
Unaweza Google hapo kwa unadhania ya kuingiza.
Niko nayo, Google iko, Wi-Fi iko juu.
Alafu kuna Kotex, alafu kuna sanitary pads.
Cortex. Na mshike kitu Wadawida anasema.
So tampon nilisoma nikasikia mtu anaingiza huko ndani, ati demu anaingiza ndani.
Oh.
Cheza chini buda, hata kujifanya mtu hujui hizi vitu.
Wadawida ndani wapi Wadawida?
Anaingiza hapo ndani ya hiyo kitu tu buda. Okay, anaingiza ndani ya vagina.
Sawa Wadawida.
Akishaingiza ndani inamsaidia, unanipata, inameza hiyo damu. Lakini ubaya yake ni ukiweka hapo inaweza potelea huko ndani.
Oh. Na hiyo ndo nataka watumie Wadawida.
Mimi sijasema watumie, mimi napenda tu examples, unaona? So ikipotelea huko ndani, akikaa nayo sana inaweza anza kutee, yani inaweza anza kudunka, au imlete ma infect.
Infections Wadawida.
Kotex nayo inatumika tu pia hivyo hivyo, lakini haingizwi ndani, iko tu hapo juu kiasi kiasi nini inatoa hizo.
Yaani inacheza away match.
Lakini sasa kitu ya maana ni at least tumesikia according to research wanasema ati hiyo Kotex si mbaya sana. Alafu kuna pads, hiyo ndio watu wengi wanaweza afford. Unaona sasa? Hapo sana tunaweza kaa. Tunaongelea sasa ile economy si tuko.
Pale chini watu wa kawaida.
Ya watu wa kawaida pads unaweza patana nayo kila mahali.
Wadawida wenu wa kawaida kweli.
Una mimi ni msetu wa juu lakini nimetoka tu hapa mashinani pia, unaona?
Kweli kweli Wadawida.
Watu kama kina kuna msee wangu anaitwa Solo, nasikia kwa hapo nyuma studio nataka kuniona nikileta kitu.
Wadawida tena solo ni nani?
Cheza chini, King Solomon mwenyewe buda.
Ule ule wa ile enzi.
Si ndio kasi mimi au wisdom angekuwa nayo, unaona?
Sawa Wadawida, kweli kabisa Wadawida hapo. Wadawida amewapea information.
Anyway, mtu wangu kijana mtoto mkonde. Siko hapo ni kijana mtoto mkonde. Hapana danganya watu.
Wadawida ona.
Hii nini? Hakuna kitu hapo.
Unataka kuguza?
Hakuna kitu buda. Siwezi kuuza mali hakuna kitu, unaona?
Utaumia, utaumia.
Anyway, unapata sasa tulikuwa tunaona gava inapeana makondom za sare buda.
Zasari.
Unapata mtu akienda hivi nini nini anapata makondom. Lakini mimi nilikuwa naona pia ni poa kama gava inaweza patiana free sanitary towels. Ama demu wetu watakuwa na issues. Kwa sababu kitu ya kwanza, kama wana hizi vitu wanapata na wase wa sijui mabodaboda nini, watu kama wewe, mtu kama wewe unaomba.
Watu wa nduthi. Wadawida mi sina nduthi, sina nduthi.
Anyway, na si ile yako iko hapo nje.
Na hiyo si yangu. Hiyo ni ya ule jamaa.
Msidanganye buda.
Nduthi si yangu Wadawida.
Anyway, unapata asi wa manduthi na watu wengine pia wanatake advantage. So gava ikiintroduce free sanitary towels, magazi watakuwa fiti, ama unaonaje?
Kweli Wadawida. Wadawida naona leo unatupeleka na mtaratara.
Hii suti si ya mchezo buda. Hii ilikuwa ya babu yangu.
Hadi akaka katai.
Ilikuwa ya babu yangu.
Tai ni kubwa kuliko shingo.
Cheza chini. Anyway, yote 9, 10 ni ati.
Sija
Kama gava inaweza introduce hizi vitu, mimi naona maisha itakuwa fiti.
itakuwa fiti Wadawida.
Itakuwa fiti sana. So kwa streets round hii, sijui wewe ndio ulikuwa unatoa street. Hebu niambie kuhusu kina Lore.
Wadawida kwa street tulienda.
Lore manze anakula mtura ya 100 bana. Umse inafaa tumfute kazi.
Mture ya mia.
Uju.
Na alisema hana kakitu Wadawida.
Umse hakuna kazi ya huduma. Mimi nimeenda hivi kwa ai, nimeenda kuangalia kama anafanya sijui anauliza wasema mambo ya menstrual hygiene.
Mtura ya 100.
Umse anakula mtura ya 100 peke yake.
Hata hakuwa na crew.
Iliniuma sana. Aliwahepa.
Aya, huyo itabidi tutadeal na yeye, lakini
Lore manze, najua unaniona. Lore hukufanya fiti. Hata kama ulioji watu juu ya menstrual hygiene.
Lore pea watu motura, acha kukazia watu bana.
Huwezi kula mtura ya 100 peke yako buda. Hata tu nikwambie ukweli.
Mtura ya 100.
Alafu sasa hapa bado unakula.
Na ilikuwanga saa ngapi?
Ilikuwa kitu masaa moja hivi.
Saa 1 kakula.
Wacha hivyo. Alafu Elvo unajua sasa yuko kwa show.
Ule jamaa mnono.
Manze aliamua sijui kwa Muislamu buda. Amefunga siku ya tatu, siku ya tatu njaa inamuua bana.
Pole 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 pole.
Amerudi Mkristo anakula mbaya bana.
Elvo alifunga.
Alifunga tu siku tatu peke yake.
Ule alifunga mlango, mlango tu ndo anaweza funga. Ule anapenda kukula.
Anyway, amerudi sasa, yeye ni msee wa haleluya.
Elvis.
Anakula mbaya.
Haya, tukiwa hapa YPS, Lore alienda kwa mtaa. Tutapata ripoti yake kutoka kwa street na we will be right back na Wadawida, kijana mrefu. Wadawida ni kijana kweli, kijana mzee Wadawida.
We'll be right back.
Menstrual hygiene are those things that we should do to avoid the things that can make us sick during our periods.
On your periods, na kama it was your first time, unaweza tupatia what was your experience like?
Mimi my first time ilikuwanga ilianzianga hapa shule.
Unaweza ongea na nguvu kidogo?
Ilianzianga hapa shule, but nilienda kwa rafiki yangu nikamwomba.
Yeah. Kama pads.
Akanisaidia.
Ulikuwa unajua kutumia by that time? So unadhani kama shule ingekuwa ina provide sanitary pads, ungeenda kuomba beshte yako ama?
Ah.
So una advocate for what? For girls who are experiencing periods for the first time.
Introduce pads mingi kuja shule yetu ndo tusikuwe na difficulties mingi za kupata.
Yeah. Na muweze kuenda shule pia daily, on a daily basis. Hii isikuwe kizuizi ndio maana uingi darasa, si ndio? Kama akiona periods, nyinyi kama vijana, tuseme upate dem amenyesha daru na hiyo hakuwa na expect on Kuja mapema saa zingine zinakuja late. So nyi kama vijana mnaweza saidiaje dem akiwa na period?
Unaweza muuliza
Unaweza ongea na nguvu kiasi.
Unaweza muuliza kama alibeba pad
Aha.
au kama hana, unaweza mtafutia tissue, mwambie aende choo aji clean, alafu ndo arudi daro.
Ah, okay.
Mi naeza kama nilikuwa na maganji kiasi na yeye hana hiyo pad za kutoa maganji zangu nikimbie kwa duka nimletee nimwambie aende ajisaidie nayo.
So unadhani ama vijana walikuwa wacheza bola hapa ni responsibility yao, nyinyi mkiwa on your periods wanafaa kuwashughulikia au hawafai kuwashughulikia?
Yes.
Kwa nini?
Because wao ni vijana, pia sisi ni wasichana. Wao wako na mashida zao na sisi.
Nasikianga saa zingine mavijana wanachekelea wasichana. Wewe unaonaje hiyo ni poa?
Haikuangi poa kwa sababu hiyo ni kaa tu mind torture ingine. Sawa, hawafai kuwacheka sababu hiyo tu ni kitu stage yenye iko tu kwa wasichana wote.
Haiwezi kuwa free kuambia mtu ati anaenda period. Nja kusema kwa nini wananicheka au ameshanijua mimi naenda period. Na sio na akishajua ndio kupata hajaambia mamake, ni itakuwa rahisi aambie mamake ama mwalimu. Sasa kama bosi na hatufai kuchekelea.
Kila mtu atamcheka.
Na inaweza hata kudrop out of school. Juu anaogopa.
Na ataogopa kuja shule.
All the boys outside there, let's stop period stigmatization.
The Youth Pamoja Show.
I'm a clinician. Okay, we wear the pad on the inner part of the panty, the innerwear, and there are these two markings, and they're very useful when putting on your pad, because this is what you will show you that the pad is well positioned. So the smaller side is where you put in the front part. So, and this particular area, you make sure it lies just slightly below this other, how do I call it, the front line. Then after, when you check the positioning of the pad, you can remove, there is a gum on the inner part. So you remove the gum and you stick the pad to the panty punch. So you can position it so that it doesn't bring trouble during the day. Then the inner part also, the inner part of it has a gum also. You remove the gum, then you unfold, you unwrap it on the outer part. So now this part is properly positioned. So now just wear it like this. So that's how it's done.
So, and how frequent should a girl change her pads when she's on a period?
Okay, how frequent one should change depends on two things, the flow and the duration. So if you have a heavy flow, you won't wait until maybe some hours are gone for you to change. If the pad is full, you change, because it will make you also feel comfortable. Then about the duration, you cannot stay with one pad the whole day. Blood smells. So if you don't change, you might end up producing some bad odor from the blood that is coming out. So ideally, you should change a pad 3 times a day, and this will also enable you to be comfortable. But if the flow is heavy, you can change as frequently as the pad is getting filled.
Okay. So, and what is the correct way to dispose a sanitary pad after it has been used?
Okay, the correct way to dispose a sanitary pad is, for instance, now, as I have demonstrated on how to wear, when you go to the washroom, you just pull it, it will come out, and then this pink Paper that we was wrapping the pad. You just fold it. You fold it. Then you put it inside this. Put it inside this so that it doesn't, nobody will see what is there. Then you can dispose it in a latrine or in a pad. There is a bin that is normally put in most of the washroom. Yeah.
Okay, thank you so much for your time.
Wadawish. Unaona nani anafaa kuwa responsible kwa hiyo menstrual hygiene?
Hebu rudia tena.
Kwa hii menstrual hygiene, Wadawida. Unajua wewe masikio yako,
Acha kunishika buda.
masikio yako imejaa.
Hiyo ni puppet harassment. Anyway, yote tisa. 10 ni menstrual hygiene responsibility kila mtu bana. Kuanzia kwa father, mother, boys, nini, ni responsibility ya kila mtu.
Kila
Mimi naona ni poa kama kila mtu anafaa kutake responsibility ya yake. Unaona kama boy wanafaa encourage madem during this time, mother pia wanafaa kuwa hapo, unaona? Maboy pia huko mafisi wanafaa wachili. Hiyo si time ya kupigana kitu, unaona?
mafisi chezeni chini, Wadawida amesema.
Time ya menstrual hygiene ni support nini? Si wewe ati dema anataka ako na hiyo menstrual hygiene wewe bado unamforce. Hata kama ni wife yako tumekataa. Tumekataa.
Rudia tena Wadawida. Hat-trick.
Tumekataa.
Wadawida amekataa.
In layman's language,
Ongea Kiswahili.
or how to manage.
Naomba unaweza kuongea kwa sauti zaidi.
Oh, menstrual hygiene basically is, in a layman's language, how to manage your menstrual periods or taking care of yourself to make sure that you don't get infections or be at risk of getting diseases or infections that affect either your vagina or your uterus. Yeah, so ni usafi tu wa ambao mtu ana wakati mtu ananyesha.
Makofi kwake tafadhali. Stella Kaviti.
So mimi menstrual hygiene, na believe ni availability na accessibility ya product. So the moment uko na product safi,
Songeni mbele ndo msikie.
so ni ya accessibility na availability ya product ya kutumia time inanyesha.
Yvonne, take it away.
For me, it's A, B, A na B. So, na nikiongezea, menstrual hygiene also to me might means that young girls or young women or women themselves can live with dignity when they're menstruating. For me, that's it.
Dignity is a heavy word. Can you maybe unpack it?
Okay, so when I say dignity one, inamaanisha that young girl can, or young woman can get access to pads, and quality ones and affordable ones. And then the other thing is that they should be able to know how to take care of themselves, how to take care of their body so that it doesn't affect their normal day-to-day life. And the other thing is that wanafaa kuwa respected during that time, not to be teased or not to feel ashamed of their body, because it's a natural process that is occurring.
Asante. Nitoke kidogo kwa script. Organizers kidogo wanajua watanisumbisha, lakini nitoke kwa script kwa sababu nataka kuuliza maswali mengi ambao watu wengi wanauliza.
Very nice.
Umezungumzia dignity. Dignity ni mafikira ambao watu wako nayo, lakini sijui tunasemaje, kwa sababu kuna watu wengi sana kule nje wanatumia maneno ambayo watu hawapendi sana sana, advocates ambao wanajihusisha na mambo ya menstrual hygiene. Wanasema kwa mfano, kuna jina inasema kunyesha, wengine wanasema ni majina gani wanatumia wakati menstruation? Mashiro, gani? Kurol, si ni kweli? Baraya?
Hiyo ni rolling.
Kurol, mashiro, eh?
Red Robot.
Kumun.
Yeah.
Bila shaka.
Kuvuja.
So, na ningependa kusikia sana sana kwako Stella.
Eh, hiyo yako nayo.
What is your perspective on the words and the connotations that come around the issue of menstruation?
So hizo majina zinatumika as of now, na believe kuna key population kwa hizo majina tunatumia. Because there's no way utaniambia the same way unaenda kwa tuseme umeenda Strathmore University. Yes, in as much as wako conversant na hizi majina, kuna venye kwa shiro ya wow, no. But ukirudi pale ghetto pale kwa community kabisa, kuna dem yende ana understand hizi terminologies kabisa kuliko mwenye ako pale. So it's a matter of kudifferentiate between venye utatumia mashiro penye iko na penye mtaa iko.
Yvonne?
Kabla ni
So kwangu ningesema kwanza, kwa nini watu wataki kuita menstruation venye inafaa kuwa ama kuenda hedhi venye inafaa kuwa? Ni one, watu wako ashamed ama unaogopa kuongea ama it's a taboo topic. No wonder watu wana invent hizi majina zingine za kuongelelea. So doesn't matter hata ukienda kwa shule ukiongea na watoto mwingine hata jua inamaanisha nini. So inamaanisha bado tuko embarrassed as a society or as a nation kuongelelea menstruation, kuita for what it is. And I think it's high time tuache kuogopa, tuache kuipakisha majina, tuite ni nini hiyo exactly.
I know there are a lot of myths and misconceptions that come along with the menstruation topic. So what myths and misconceptions have you encountered in your lines of advocacy? Hasa kuzungumzia advocacy ya menstruation. Ni myths and misconceptions gani ambazo mmeweza kupigana nazo kwenye kazi zenu kama advocates? Pengine tuanze na Stella kabla tupate tena. I want to put you on the spot.
So mimi yenye current nimepatana nayo ni ya kwenda church. Actually ili happen kwangu. So madhi ili happen amejua nilikuwa nanyesha. Then nikamwambia mimi naenda church, akaniambia hapana. Akaanza kuleta zile terminology za Kikuyu kitambo. Ukienda ni kama unataka kupakisha watu wote dhambi. So unaona mentality yake bado iko the cultural way such that a focus na sahi. Generation is totally different. Doesn't mean that when you are menstruating you can't access anywhere.
Perfect. Acha tuje kwa Brian na tumalize kwa mtaala.
Mi yangu ni ya kawaida tu, maboys, mademu akinyesha, by the way, hufai kumharibia. Like hiyo ndio myth imekuwa tu hapo. Si you believe, or rather the situation iko huko nje ni dem akinyesha, hiyo ndio ile time kabisa ya like msee keep off. Usijaribu hata kaa hapo hivyo. Ukisikia tu ndo zimeanza hiyo day, msee tembea. But normally that's not the case. Inafaa kuwa that especially that's the time unafaa kuwa so close na huyo dem. And you're supposed to be very supportive because most of the time inakam na emotional regulations na imbalance. But sasa si maboys hujua, msee saa hizo ni ile time ya kutafuta, kuja kunaanga na jiko na kuna generator. So tafuta pali power bank iko, enda kwa power bank hapo.
Natamani sana ningemuelewa lakini sijamuelewa. Lakini natamani sana ningemuelewa. Lakini mwisho Yvonne.
So kwangu moja sana sana mimi
The Youth Pamoja Show.
Madam. Unaona serikali inafaa mambo ya sanitary pad inafaa kuwa inapeana bure ama zinafaa zikuwe zikiuzwa?
Wapeane bure.
Aha, kwa sababu gani?
Uchumi imejaa, kila kitu ametuwekea gharama kubwa. Saa zingine unakosa hata pesa ya kununua. Nikuwekee tomato. Pesa ya kununua una na unajua tena ukiwa kwa hiyo shida uko na aibu hata kufanya kazi. Na unajua ukiwa free, ukiwa nayo free, umepewa ya free, unaona uko comfortable.
Na unaonaje? Na unaonaje hawa wasichana wakikosa ina affect aje kwa maisha yao?
Hiyo aibu kama ni shule waendi, sasa wanakaa kwa nyumba.
Aha. Swali ya mwisho. Nani anafaa kufunza mtoto kutumia sanitary pad? Mzazi ama mwalimu?
Sasa mzazi tena ndiye mwalimu ndiye alimzaa. Sisi wazazi ndio tumezaa ndio tukapelekea walimu. Sasa sisi ndio tunafaa tuwafunze vile wanatumia. Mwalimu hana time ya kufundisha. Mwalimu atafundisha vile atajiprotect, kushika mimba nini, hata tutachangia wote mzazi na mwalimu. Si ndio?
Na unaona wazee pia, mababa pia wanafaa kushughulika kama ni wamama peke yake?
Washughulike wote juu ni wazazi wote wawili. Kwani.
The Youth Pamoja Show.
Wadawida mwenyewe hapo. Dawida leo nika ulianza show mbele.
Bana, nimeona watu wa streets watu waangushangi, unaona?
Watu wa
Kabla ukam manze nilikuwa na mse fulani hapa Lumba kwa Shi. Huyu mse manze kizungu mingi.
Wadawida tena Lumba kwa she ndio nani?
Mse mwingine tu sijui ati amesoma.
Lumba ngwashe ama kwashe?
Lumba kwa Shi, mse fulani ati amesomea sijui nini, lakini mse wa nguvu, unaona?
Kuna ule jamaa amepitana pale na masuti.
Huyo mse manze anaelewa hizi vitu. Amekama akatuambia vile hizi vitu zinafaa kufanyika. Ameongea mingi kizungu mingi, manze ungekuwa hata ungetoboa buda. Sitaki nikunyeke.
Sawa Dawida, kwa kizungu, kizungu ilikuja na meli.
Manze kijana straight mkono ungetoboa. Huyu mse manze anabonga kizungu ingine ngwaya.
Lakini ile yake inakaa kelele.
Anyway, Tulia tuone.
Na hiyo nduthi yake.
Wacha wivu. Mimi sikuambia uko unaruka kwa dirisha ukienda home.
Nduthi ni yake.
My friend.
Dawida nani aliruka kwa dirisha?
Tuambiane ukweli, unaona?
Tuko na yeye. Ulikuwa na yeye?
Lumba kwa she. Ni mse fulani hapo professor na amekuwa fiti. So, Lumba kwa she up next. Majamaa, karibuni tena kwa Youth Pamoja Show. Round hii we have a guest, mse wa nguvu sana na kijana mrefu mkonde straight hayuko. Lakini mimi kama Wadawida nimeona ni poa nilete huyu mzee hapa kwa studio aongee, lakini mzee kilami sana. Na mimi round hii pia kilami siogopi. Manze, introduce yourself mzee.
Mi naitwa Stanislaus Alusiola. I am a human rights defender and I've been doing this for over 15 years with several organizations in Nairobi as well as countrywide. Kwa hivyo asante sana kwa kunikaribisha.
Yeah, poa. Now I want to ask you a question.
Yes.
What is menstrual hygiene?
Menstrual hygiene, to me, the way I can simply understand it, is women and young girls who are in their, say, teenage and menstruating, being in a position to take care of their menstruation period in a way that is private, and they can be able to change their clothes and their, let me say, the way their blood stream, the way the blood is streaming during the menstruation period, being in a position to keep their sanitation normally, so that the public does not know that they are undergoing that particular kind of stress.
The Youth Pamoja Show.
When a penis comes into contact with menses, it gets infection. When a penis comes into contact with menses, it gets infection. And menses, this means maybe when the lady's on her periods or stuff like that. So when you get into contact with that, you get infection. If you're agreeing or if you're disagreeing or if you're just not sure, in the middle, you're just there.
I think when it's wet, sticky and not yours, it's infectious.
Could you come up again?
Yeah, I think if it is wet, sticky and not yours, it's infectious.
Not yours.
It's wet, sticky, and it's not yours, it's infectious.
The person isn't infected. Oh. So that's why I disagreed because the statement wasn't clear. So if the statement stated with an infected person, I'd totally say the penis would have been infected.
I also disagree on the same basis. I also disagree on the same basis because you cannot assume that when you have sex with maybe even a girl who is the first time, has never had sex, is the first time menstruating, is a virgin basically, and she's not infected, you're going to get infected. That statement assumes that automatically.
Lady might be having other infections, not the menses itself, because the menses, okay, people call it uchafu, but it's just shedding off of the wall of the uterus.
So what's the content of this mens?
Yeah?
What's the content of this mens? Like, it's a uterus wall. Why is it coming out red?
It's blood.
It's purely blood.
Not purely blood.
Yeah. So what's the content? Why are you guys saying which dirty? What's the dirt?
It's a natural system that happens in a lady's body.
So what's the content?
Yeah.
I can't It has membranes in it. Blood and membrane.
Membrane, mucus,
lining of the vagina.
So it's not purely.
So ideally, it has no infection.
No, Unless
It has infection. the person is infected.
Okay, because it's a fluid, it may contain infection if that lady is infected.
In case.
If the lady is infected. But if the lady is not infected, hakuna infection.
But in any situation, you can still get infected as the day hakuna periods. So you consider that.
Menstruating, or you've started your menstruation and you fail to have sex, your vagina will close. Like it will close completely.
The terminology of what is a vagina, it's an opening. So whether it is fact or it's menstruating, it's an opening.
Okay.
Yeah.
So still open. Yeah, you're here, you're not sure. So what's the situation?
Because first of all, we've heard it's blood. Eh? It's the shedding of The blood, eh?
blood.
And we know hata ukikatwa hapa blood ina clot. Sasa tujui labda hiyo clotting ndio inafanya inafungika. We're not sure. That's why we're here.
So on to the last question is, when menstruation comes late, you won't be able to give birth. When menstruation comes late, you won't be able to give birth.
Define late.
Late.
Okay, how late is late?
Yeah, how late is late?
Yes.
No, hiyo ni question. Wewe acha wewe jibu hiyo kwanza.
That's the statement. Who wrote it can help us.
So for me to respond to that question, I need to know how late is late, because late is different for different people.
What is the content of late in this
Maybe for somebody a lady. It has nothing to do with my late.
No. We also want to know which late.
Yes.
Yeah, sure, I agree. Who did the statement can really help us to define how late is late.
So making sense.
How late is late? Okay, late like as in aanze kumesema akiwa 30 ama what do you mean late?
Who did the statement can help us define how late is late?
Wadawida.
Poa sana msanii. Naona umefika studio jo.
Nimefika kwenye studio leo.
Tulikuona buda, tulikuona.
Wapi?
Tulikuona kwa hiyo nini ya mamoshi moshi tulikuona.
Tulia wewe, tulia.
Sasa hebu jiintroduce, ambia wasee ni nani?
Mimi naitwa Future Tigris, msanii kutoka Dago hapo Seti. Yeah, tunaongelea kuhusu menstruation. Yenyewe menstruation ni hefty.
Menstrual hygiene.
Oh,
Menstrual hygiene buda.
Hygiene. Oh, mimi nakosea. Ni hygiene. Ukipata kitu kaa hiyo, kaa ni dem, obviously kuna hizo vitu zilikam, mnazijua venye zilitajwa kaa pads. Yeah, hiyo ingine ilikuwa inaitwaje?
Tampon.
Tampon. Eh? Nasikia hiyo na Na Cortex.
Ingine inaitwa Cortex.
Yeah, so hizo vitu tatu yenyewe ni vizuri kutumia kama ni msichana. Usimess nguo ukitembea, unajua kuna venye tu red inaonekana. Kama nguo yangu nimevaa. Si unaona? So yeah, like kama ni dem yenyewe janjaruka.
Na hebu nikuulize, responsibility ya menstrual hygiene ni nani? Ni maboy ama ni madem peke yake?
Hadi mavijana bana, msiangalie dem akiumia alafu umwache hivyo. Itakuwa hasara ba.
Hey, Wadawida.
Poa sana.
Welcome tena Youth Pamoja Show. Umepata hapo Future Tigris.
Future Tigris.
Mimi nilikuwa tunaona hivi.
Mtu anaimba lakini kuna kitu ameimba hapo buda, hiyo kitu kidogo inaleta shida.
Hebu niambie Wadawida.
Na wewe atasonga huko bana.
Wadawida, si ulikuwa unataka kuniambia ameimba nini? Huyu amekuwa Future Tigris hapo. Nimesikia ni msanii kutoka pale Kabiri wanapanga line.
4W kutoka pale Kencom unapanda basi ingine inaitwa City Hoppa.
Ati wanapanga line. Kwani ni chakula?
Mse bana.
Hiyo mtaa yao imechapa hadi.
Umeniudhi jo.
Lakini usijali Wadawida.
Lakini amenibamba pia kiasi. Next time nilete hata dem bana, mtu kaa Kodhe hivi.
Tutakuletea kodhe. Unataka kodhe Wadawida? Na hii rangi yako.
Rangi ya pesa bana, rangi ya pesa.
Dawida pesa. Wadawida. Sawa tu Wadawida. Hapo ni Wadawida, Future Tigris ametoka.
Amefanya kitu ya maana sana bana.
Wadawida, tupatie handle zetu za social media.
Social media utatupata kwa 254 Youth Pamoja 254, kwa Instagram Youth Pamoja 254, Twitter Youth Pamoja 254, YouTube channel, kila kitu 254. Sisi ni watu 254 tu.
254 Wadawida.
Na turingi buda.
Wadawida, Wadawida wewe ni Mokorino. Wadawida, wewe ni Mokorino. Sawa Wadawida, hapo ni Wadawida. Tunakafunga hivyo na kamedai.
Tunafunga na hiyo ngoma ya huyo msee Future Tigris umefanya na msanii.
Future Tigris walipiga kolabo pale noma na 2G Vice.
Kolabo ya ngumu. Na 2G Vice, Kibera 42 na sijui 4W.
Kibera 42 tulikuwa na yeye hapa last week.
Last week
Tena ameangusha ingine noma na Future Tigris, ule kijana unajua ako kangoma wa Dawida ile ya Moshi, si ni ile ya Moshi wa Dawida.
wameangusha na Future Tigris. Pretty. Anyway, wacha tuweke hiyo ngoma ya kina Future Tigris msikie.
Yo, Kabila Boys representing peace. Nikanare pare boy wa mstare, nimekuja na masingo zile za wamate, twachukua, angusha, okota, weka, rusha. Yo, we need peace in our family, we need peace in our community,